Mzuka ngoma kali kama hii na mix kali kama hii ndani ya Airtel Wink Music App pekee. Download Wink App kwenye Google Store.
Awali ya yote, kwanza tuwashukuru sana Watanzania. Kwa kweli simu za viongozi kwa siku ya jana, sidhani kama kuna kiongozi wa Chadema simu yake ilishawahi kuzidiwa kama jana. Sidhani. Jana simu zetu zilizidiwa kwa pongezi. Wapo waliokuwa wanapongeza tu ukubwa wa press conference, wapo waliokuwa wanapongeza tukio lenyewe, wapo waliokuwa wanapongeza tendo lenyewe, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu alikuwa na sababu ya kupongeza. Sidhani kama kuna Mtanzania jana hajazungumza. Kila mtu amezungumza kwa sababu ya historia ya tendo lenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa namna ambavyo wamelipokea tendo la jana na kwa namna ambavyo tumemkaribisha mwanachama wetu mpya, Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Edward Lowassa. Pongezi bado zinaendelea na sisi tunawaambia watulie tu, mambo mengi mazuri yanakuja. Leo jambo letu ni moja tu, kwamba kesho Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atachukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tukio hilo litafanyika saa 5 asubuhi hapa hapa makao makuu ya Chadema ambako ndiko mliko hivi sasa, na pengine kutakuwa kuna shamra shamra nyingi sana. Sasa hizo hatuwezi kumzungumzia kwa sababu ni mgombea mwenyewe. Ataamua kuja na mdundiko, haya. Ataamua kuja na beni, haya. Ataamua kwenda kwetu kule Zanzibar kuchukua kaswida, haya. Lakini tunaamini tu kwamba kutakuwa kuna shamra shamra nyingi sana. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni waandishi wa habari kwamba mjue tu kwamba kesho mwendelezo wa movie yetu hii iliyoanza jana inaendelea. Inaendelea. Kwa hiyo kutakuwa kuna matukio mengi baada ya kesho, na bila shaka tutaendelea kuwajuza kadiri ambavyo muda wa tukio unavyokaribia. Tuna mambo mengi, tuna mikakati mingi, tumegawanyika. Na kila siku sinawaambia jamani, sasa hivi formula yetu ni ya Mourinho style. Sisi tunawaambia. Sasa nataka wote kila tukio likifanyika wote tuwe pamoja. Maana mwisho utaanza kuuliza wabunge wako wapi? Wajumbe wa kamati kuu wengine wako wapi? Utaanza kuuliza sijui viongozi wa mabaraza wako wapi? Jana mlipiga minongono mingi tu, Tundu Lissu, Tundu huyu hapa.
Alafu leo hata watuulizi
Na leo wala hamumuulizi. Katibu mkuu wetu yuko kwenye majukumu mengine. Mnataka kuuliza mbona leo hayupo? Na kesho mkimuona mtakuja kuuliza mbona na Mnyika hakuwepo. Jamani, hatuwezi kwa kila tukio likifanyika kwamba wote lazima. Mbona mumuulize katibu mkuu wa CUF hakuwepo?
Na mwenyekiti hayupo hapa.
Alikuwepo.
Na mwenyekiti hayupo hapa.
Katibu mkuu wa CUF alikuwepo. Jamani, tunarudia tena, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, tuna mambo mengi, tuna program nyingi, hatuwezi wote kuwa sehemu moja, tunagawanyika kutokana na program tulizo nazo. Basi. Sawa jamani. Sasa kesho ukija ukinikosa na mimi utauliza, Salum Mwalimu mbona hatumuone ofisini leo wiki? Yuko wapi? Tusifanye hivyo. Hatuna sababu yoyote ya kufanya hivyo jamani. Hatuna sababu ya kuspeculate. Hatuna sababu hiyo. Ni hilo tu.